Ebana, what's good? Karibu sana kwenye the title, lakini pia kama ni mara yako kwanza, basi subscribe ili kuwa pamoja na sisi kipindi ambacho tutakuwa tunaposti tu habari zetu. Moja kati ya story ambayo sasa hivi make headline ni story ambayo inamhusu msemaji wa Simba Haji Manara, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan Mshiridi. Sasa katika ukurasa wake Haji Manara ameposti picha kama akiwa anacheza Yope, na unajua katika Simba Day naye Haji Manara alienda pale kutumbuiza, kujiunga na Diamond Platnumz kumsapoti kipindi anafanya show yake, na alikuwa ni msanii pekee ambaye alifanya show kubwa kabisa na alishuka na helikopta pale Taifa na akaondoka na helikopta pia. Lakini pia Haji Manara alipoenda kucheza, na watu wengi namtambua kwamba Haji Manara ni mtu ambaye anapenda sana kucheza, mara kadhaa na posti clip akiwa anacheza nyumbani kwake. Sasa alipoposti ile picha zake katika ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: Yope semaji alafu entertainer suni naachia wimbo collab na Diamond Platnumz na Mbosso. Sasa alipo comment Diamond Platnumz akaandika hivi: ile mashine ya Paris ile, akaweka na vimoji vya kucheka, na Haji Manara hapa akamwambia yani da we jamaa wewe, akacheka sana. Lakini kukawa na reply nyingi sana ambalo watu walireply na watu walifurahia sana. Kuna mmoja akasema mimi nitakuwa napiga gitaa, lakini huyu akasema hatari sana, moto Bugatti kama Bugatti. Sasa ni baadhi ya watu wengi sana ambavyo walicomment, lakini watu wakasema hii collab kweli inakuja au tuone kama ni utani ambaye Manara amefanya. Lakini pia watu wengine wakasema kwamba inawezekana ikawa collab, maana kuna kipindi hao wote walikuwa Paris, alafu pia kile kipindi walikuwa na kurabata sana hawa wawili wao. Sasa inawezekana kweli Manara kamia kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia akasema kwamba kolabo yake yeye na Mbosso na Diamond Platnumz. Sasa tusubirie mkao wa kula kwamba kuna ngoma ambayo inakuja ambayo inamhusisha Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club Tanzania, lakini pia ni huyu mtu ambaye anachangamsha gemu sana la soka Tanzania. Manake Manara ni mtu ambaye anaongea sana and of course ana impact kubwa sana katika klabu ya Simba. Na Mo Dewji mwenyewe alisema namshukuru sana Manara kwa sababu yupo bega kwa bega na yeye, na ni mtu ambaye kila siku anajituma katika ufanyaji kazi wake na utendaji wake katika klabu ya Simba. Lakini pia tutambue kwamba siku ya Simba Day ilikuwa siku nzuri sana. Tunaona Manara na yeye alicheza pale mpaka bosi Mo Dewji akaamua kuvua kabisa shati na yeye akajumuika pamoja na kijana Diamond Platnumz pamoja na madensa wake kucheza na kushangilia kwa sababu ilikuwa ni siku kuu ya Simba Sports Club. Sasa mimi naitwa Shedi Romi, lakini pia unaweza ukasubscribe kujiunga na sisi, usahau kucomment kutuambia kama unaikubali Simba, niandikie mchezaji gani ambaye unamkubali sana, lakini pia kama unaikubali kweli Simba ni kiongozi gani wa Simba ambaye unamkubali na hii klabu unaipa maxi ngapi? Drop your comment, alafu tutakuwa tumetisha pamoja. Mimi na sana, until next time.